Yes, ndio kusema kwamba vita ya mapenzi kati ya DJ7 Worldwide pamoja na Harmonize bado inaendelea. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na hii hapa ni Top Mastory kutoka Top Level. Lakini leo siko peke yangu, niko na Yes bwana, DJ7 Worldwide jana ameweza kupiga dongo la kwa Harmonize of course, lakini pia kitu ambacho sasa hivi bado kinaonekana hawa watu vita mapenzi bado inazidi kuangamiza, nikimaanisha kwamba bado wamekuwa wakitupiana maneno haswa kwa kile ambacho kimeweza kutokea baina yao hawa watu watatu.
Recto Tz.
Sasa story ipo vipi? Alikuwa DJ wa Harmonize DJ7 Worldwide ametupa dongo kwa bosi wake wa zamani baada ya kupitwa na ZUCHU kwenye orodha ya wasanii waliotazamwa sana mwezi April kwenye mtandao wa YouTube.
Wa YouTube ya
Kupitia Insta story yake DJ7 ameandika, mwambieni influencer wenu wa mapenzi arudi shule studio head shule.
wa mapenzi
Ona sasa akazidiwa hadi na yule binti. Lakini pia DJ7 alikuwa DJ wa Harmonize kwa miaka mingi, lakini wawili hao kama nilivyokuambia kwamba waliacha kufanya kazi baada ya Harmonize kuanza kutoka kimapenzi na Posh Queen, ambaye kwa mujibu wa DJ7 anadai kwamba alikuwa akitoka naye kimapenzi kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu sana.
Sasa tuizungumzie hii hapa ambayo DJ7 amezungumzia kwamba Harmonize amepitwa na ZUCHU, na ukiangalia katika chati ya YouTube wasanii ambao wameongoza katika mwezi April, nimesha mwezi wa April mwaka 2024, Diamond Platnumz akiwa wa kwanza, wa pili Rayvanny, wa tatu ZUCHU, wa nne Harmonize. Tuzungumzie hii kwamba why DJ7 amesema kwamba influencer wenu wa mapenzi arudi studio.
Na ni kweli ukiangalia unaona kabisa ni kweli amepita. Maana hata Diamond Platnumz ukiangalia katika YouTube ana viewers milioni ngapi hapo? Milioni 51 point.
Ya, hii ni chat ambayo wamekuwa kila mwezi wanatazama watazamaji wa wasanii, kuna comedian na wana hip hop.
Yeah.
Sasa katika mwezi April Diamond milioni 51.4 watazamaji.
Yeah. Ukija katika Rayvanny ana ngapi? Ana milioni 21.5 0.8.
Point nane.
Yeah. Ukija kwa mwanadada ZUCHU ana milioni 13.1 na Harmonize ana milioni 10.8.
Point nane.
Yeah, so ukiangalia ni kweli amepitwa. Ukiangalia ni kweli amepitwa, na ukiangalia DJ7 amekuja ameconclude katika sekeseke lao kati ya Harmonize pamoja na ZUCHU. ZUCHU akiwa anamwambia kwamba we nini hauna hit song hauna nini, unaona? Kwa hiyo nani DJ7 akaichukulia lile ni kama nini? Ni kama miongoni mwa pigo ambalo anajua kabisa akimpiga ili atoboi, umeona?
Pigo.
Na vile vile pia ukiangalia unaona kabisa kwamba bado DJ7 bado moyoni mwake bado ana kinyongo, umeona? Bado haja flash ile issue ya kwamba why amemchukua mtu wangu ambaye nilikuwa naye kwa muda mrefu, umeona, anatamba naye. Unakuta Harmonize kuna video aliposti ilikuwa nini jana sijui ile
Harmonize alianza kuposti picha kwanza ambapo yeye pamoja na Posh Queen wameshikana mikono, lakini leo asubuhi akaposti video nyingine.
yeah, kwamba anamsindikiza hadi chooni, umeona?
Unanielewa? Chooni.
Kwamba unaona kabisa kwamba yani just imagine mtu ambaye ulikuwa naye kwa muda mrefu afu unaona rafiki yako ndio yuko naye anatamba naye wanasindikizana hadi chooni, penzi kilo 150, unajua? Alafu like kama anakutambia hivi, wewe nini bwana, utanifanya nini, umeona? Kwa hiyo mshikaji bado ana kinyongo, umeona bwana. Na siamini kwamba hii vita ya mapenzi kati ya DJ7 na Harmonize inaweza ikaisha kirahisi hivyo kama tunavyofikiria. Unajua? Yeah.
Lakini ndio kusema kwamba sasa hivi Harmonize tunamweka katika kundi la ma-influencer.
Influencer wa mapenzi. Kwa unaweza ukasema hivyo. Yeah.
Kwani influencer ni mtu aina gani?
Influencer unaweza ukasema ni mshawishi. Yeah.
Influencer ni mshawishi.
Yeah, mtu ambaye ana convince, yani mshawishi.
Okay, ndio maana influencer.
Yeah. Yeah, ndo maana influencer.
Kwa hiyo mimi naweza kuwa influencer kwa mashabiki.
Wewe. Yeah, unaweza ukawa influencer. Doto Magari influencer, anajiita influencer, anashawishi watu.
Issue ni kwamba ni nini? Sio kujiita, issue ni kujua maana influencer.
Yeah. Yeah, influencer ni mtu ambaye anashawishi, ana convince watu bwana, kitu hiki ni kizuri, umeona, tufanye hivi, umeona, twende huku. Huyo ndo influencer.
Hivi kuna utofauti gani kati ya influencer na mwekezaji?
Influencer na mwekezaji, kuna utofauti mkubwa.
Sasa mwekezaji ni mtu aina gani, na kama nilivyokuambia influencer ni mtu aina gani? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinachanganya hapa kati ya hivyo vitu viwili, kati ya influencer na mwekezaji.
Yeah. Okay. Influencer unaweza ukasema ni influencer ni mshawishi. Umeona? Lakini mwekezaji ni mtu ambaye like kama unaweza ukasema ni shareholder, like kama wewe labda una biashara yako, umeona? Like kama Diamond Platnumz, umeona? Anawekeza kwa kusajili vijana kama wakina nani wale, umeona, wapo katika logo nani lebo yake, wanafanya platform, umeona? Kitu ambacho kinaingia na yeye anafanyaje? Anaingiza. Hapo ndo kawekeza. Ya, kwa hiyo unaona kabisa kwa za ndani kabisa hii issue ambayo inatokea hapa, unaona kabisa kwamba ni issue ya mapenzi, ni vita ya mapenzi bado inaendelea baina ya hawa watu wawili, kati ya DJ7 na Harmonize.
Alright, lakini baadaye tumeona DJ7 maana aliposti status, I mean kwamba Insta story mbili. Aliposti hii ya kwanza ambayo anamsema kwamba mwambieni influencer wenu wa mapenzi arudi studio.
Yeah.
Ona sasa kazidiwa hadi na yule binti ambaye akidedicate kwa Zuchu. Lakini pia akaposti tena nyingine, hizi ni charts, msanii ambaye ameongoza upande wa YouTube na bado anafuatiliwa kwa hali na mali, ambapo Diamond ame drop wimbo mpya anaitwa Komasava, ambao kampa shavu Shelly na Harry Harrison, moja kati ya piano ambayo kwa sasa hivi lina trend, moja Cherry, I mean Cherry, moja kati ya piano ambayo lina trend kinoma zaidi sasa hivi ninavyokuambia. Ukipita TikTok ndo baraa, ukipita Instagram usiseme yani. Kwa hiyo Diamond akiwa namba 1, lakini baadaye DJ7 akaandika kwamba hii sio kawaida, msanii wangu namtafuta kwa torch. Anamtafuta Harmonize katika ile A-list ama list ambayo imetolewa na Chacha Tanzania kwa wasanii ambao wanafanya poa katika YouTube sasa hivi, ambapo kuna Hakuna Matata, Komasava, lakini pia Romeo ya Darasa, kuna Lavalava Kibango, Jux Nisiulize, Ibra na Harmonize Dharau, hii ngoma ya Ibra, Diamond Mapozi. Kwa hiyo akimtafuta Harmonize amuoni, ndo maana yake nakwambia hii sio kaida ya msanii wangu, namtafuta kwa torch. Na Nusu was a good song but wrong timing, let's back to studio.
Studio, yeah.
Akimaanisha kwamba wimbo wa Nanusu sio mbaya, ni mzuri, lakini wakati ambapo umetolewa ndio mbaya,
Ni mzuri. Amefeli kwenye timing.
umesababisha kwamba huu wimbo uonekane wa kawaida sana. Lakini kwa jinsi ambavyo nilivyomuelewa mimi DJ7 akimaanisha kwamba huu wimbo wa Nanusu ni mkubwa sana, lakini muda ambao umetolewa sio sahihi, kiasi kwamba unaonekana wimbo ni mdogo na wa kawaida sana. Alichomshauri kwamba arudi studio atengeneze hit song na yeye aje kumuona katika hii A-list. Tuzungumzie kwamba mpaka DJ7 anaona kwamba Nanusu ni wimbo bora, wimbo mzuri, lakini kwamba Harmonize alifeli kuzingatia muda.
Yeah.
It's like kama anamshauri arudi studio kutengeneza hit song. Why ameona kwamba Nanusu sio muda sahihi kutoka kwa wakati ule ambao Harmonize ameachia?
Huenda anasema hivyo ni kwa sababu mi kwa upande wangu naona Nanusu kwa muda ambao ameutoa ni muda fresh tu, ni muda mzuri. Cha kwanza tuliona mama zetu alikuwa siku ya wanawake ilipita, siku ya wanawake duniani ile, umeona? Kwa hiyo baada ya siku kadhaa hivi akaachia ile ngoma. Kwa hiyo mi naona ilikuwa ni wakati wake tu wa kuachia hiyo ngoma. Na tukiangalia Nanusu pia ilifanya vizuri katika baadhi ya playlist huko, ilifanya vizuri pia, umeona bwana. Yeah, ilipita hata ya Lava Lava Kibango ukiangalia, lakini DJ7 yeye anashauri kwamba arudi studio, labda ni maybe kwa sababu
Lakini ukiangalia pa Kibango ipo mzee.
Kibango ipo, ila kwa kipindi kile ukiangalia kule katika Boomplay unakuta kabisa kwamba nani Nanusu imekimbiza, umeona bwana. Ila baada ya muda fulani tukaona kabisa Kibango kimegeuka kama anavyosema Kibango.
Alright, lakini kwa jinsi ambavyo tunamfahamu DJ7 amekaa muda mrefu na Harmonize, anamjua Harmonize in deeply kuliko sisi katika masuala ya music.
Yeah.
DJ7 anaelewa kwamba hii time ya kuachia nyimbo ama hii time sio ya kuachia nyimbo, time hii nzuri, time hii mbaya. Huenda DJ7 kwa sababu ni mtu ambaye anamfahamu Harmonize in deeply, kwa sababu amekaa kwa muda mrefu pale Konde Gang na ameanzia na Harmonize wakati yupo Wasafi. Kwa hiyo it means kwamba anaelewa situation ya kutoaji wa nyimbo. That's why akaona kwamba Na Nusu ni wimbo mzuri sana, lakini timing ambayo Harmonize ameachia sio nzuri kiasi kwamba inaonekana Na Nusu ni wimbo wa kawaida. Hata Zuchu alidoubt kwamba huna hata hits, huna hata hit song.
Hit song.
That's why kitu ambacho nakizungumzia hapa DJ7 kwamba Na Nusu ni wimbo mzuri lakini timing. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo mimi nafahamu kuhusiana na DJ7 na Harmonize, wamekaa muda mrefu zaidi, na DJ7 pia naye anachaga ngoma zake, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo anaelewa muda gani ambapo wimbo unatakiwa kuachiwa na muda gani ambapo wimbo hautakiwi kuachiwa. Anyway, mashabiki wa Top Level tunaachia nyinyi kuweza kuzungumzia kwamba Na Nusu kitu gani ambacho kilipekea Na Nusu kuonekana wimbo ni wa kawaida sana. Je, ni muda kama wanavyosema DJ7 ama kuna kitu kingine? Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na hii hapa ni Top Level kutoka na hapa ni Top Mastory kutoka Top Level. Siko peke yangu, niko na kufikia hapa tuna ziada, we signing out.
Recto TZ. Bye bye.